Dini kwa mkewe. Kila siku ni ugomvi, mke wangu mahijabu kila siku. Hebu siku moja uvae kileo tutoke, watu waone chaguo langu. Haya tunayashuhudia katika majumba yetu, na hufikia mahala pengine wakariziana hivyo hivyo, ikawa mme anaswali mke haswali, au mke anaswali mme haswali, lakini wakapendana kwa sababu tu mke yule anazaa, anapika vizuri, anafua vizuri. Basi mtu akafumba macho akawa hazioni aya zinazomwambia kwamba alkhabisatu lilkhabisin watayibatu litayibin ulaika mubarrauna mimma yaqulun, kwamba wanawake wabaya, matariku swala, wakorofi, wapakashedo, waimba taarabu, wana wanaume wanaofanana nao, sio watu wa dini, hapana. Na wanaume wakorofi, wahuni, wakienda matembezini kurudi kwao saa 7 saa 8, na wakiingia wanaingia kwa fujo na mikwara mingi, ili wasiulizwe baba fulani ulikuwa wapi. Anaingia kwa kufokafoka ili afunge mdomo wa mkewe. Wanaume wa aina hii nao wana wanawake wa aina zao. Utawakuta asubuhi ni kuaga tu, mwambieni baba yenu nimekwenda Mkulanga kwenye ngoma, nikitoka kwenda kwenye madogori Manzese, nikitoka Manzese naenda Kariakoo. Na mwanamume naye huyo huyo vile vile anapitiliza huko kutoka kazini, anakwenda kwenye magombe sugu yake, kwenye midundiko yake. Wakikutana wanapongezana kwa sababu wanafanana. Ni watu wa ahlu ngoma, ahlu disco, ahlu majungu. Hao wanafaana, wanafanana na wanafaana, na watajutishana wenyewe huko motoni jahannam. Alkhabisatu alkhabisuna lilkhabisati watayibuna litayibati, na wanaume wazuri ni kwa ajili ya wanawake wazuri. Mwanamume akisoma mlango wa 4 wa 3, mkeo anasoma wa 4. Wanafanana hawa, na tunataraji watafaana pia, na wataufaa Uislamu na Uislamu utawafaa. Ulaika mubarrauna, hawa wamejitenga na mambo ya hovyo. Lakini hufikia mahala hilo likasahaulika, mwanamke akawa na dini ya kutafuta mchumba. Maana sasa hivi watu wameshaona hijabu hizi zinavaliwa na hizi mwisho zinaongezwa na niqabu kwa malengo mengi. Siku moja nilikuwa stendi Tanga pale, kuna mtu wa Tanga sijui hapa, nilikuwa stendi Tanga pale ya mabasi makubwa na madogo. Digoni, Wadigo kwa hijabu ni asili yao, ni Waarabu weusi hawa. Basi nimeona mama mmoja wa Kidigo amevaa nikabu nzuri. Sasa upepo ulipokuja nikauona uso wake, kumbe anaficha mabaka ya kujichubua, madawa yalienda hovyo, yalikosea namba, yalilongi namba hapa peusi hapa pei. Asi akaamua kuvaa hijabu. Kwa hizi hijabu nazo zinaficha mengi, zina malengo mengi. Ndio unaweza kukuta ndoa inakwenda uchumba unaenda Kiislamu, ndoa Kiislamu, baada ya ndoa sasa wameachana, kisa mwanamke hataki ushungi tena, hata wakanga hataki, achilia mbali niqabu. Ilikuwa inatafuta wa kumuoa tu basi. Na wanaume hivyo hivyo, kanzu, kilemba, tasbihi. Kuma ndio maana Mwarabu akasema ihdharul qayituna hina yusabbihina, jihadhari na nyau wanapopiga tasbihi zake, ana malengo, ametulia kama mcha Mungu nyau. Wewe ondoka tu, vifaranga vyako vya kuku vipite pale. Matokeo yake, lakini kwa sababu wameshaoana huenda wakavumiliana hivyo hivyo. Kwa hiyo wapo watu wanaodumisha furaha yao ya ndoa, lakini nje ya utekelezaji wa amri ya Mola wao. Matokeo yake hiyo furaha itaishia duniani. Akhera Mwenyezi Mungu anasema al-akhillau ba'dhum Aduwwun liba'dhin aduwwun liba'dhin illa almuttaqin. Alakhillau ba'dhuhum yawmaidhin aduwwun, wapenda nao siku ya Kiyama watakuwa maadui wao kwa wao, illa almuttaqun, isipokuwa muttaqin, wacha Mungu. Hao ndio mapenzi yao yataanzia uchumba, harusi, uchumba, ndoa, harusi, sherehe na maisha yao na akhira yao. Na hilo ndio tunalolitaraji kwa kijana wetu Ibrahim, na hilo ndio tunalolitaraji kwa vijana wetu wote mliokwishaoa, na hilo ndio tunalolitaraji kwa wazee wetu, na hilo ndio tunalolitaraji kwetu sisi, lakini pia kwa wale wanaotaraji kuoana, wafurahi wakati wa uchumba, wafurahi siku ya ndoa, wafurahi ndani ya ndoa yao na ndani ya maisha yao na ndani ya malezi yao ya watoto wao, lakini pia wakiachana waachane, mmoja anakwenda akhera, mwenzake anamuosha, wanaagana kwa namna hiyo, kisha wakutane peponi inshallah. Lakini hilo linahitaji juhudi, linahitaji ulinzi wa pande zote mbili. Binti aliyeolewa ni mdogo kwa umri na mambo mengi. Mwoaji ni mkubwa mkubwa kidogo. Maana msione tu ule unene mkafikiri labda ni baba kweli kweli. Ni kijana mdogo huyu bado ni... Lakini ni mkubwa kidogo kwa sababu kwanza hii ndoa yake ya pili. Hii ni ndoa ya pili, kwa hiyo ameshaingia katika lile ambalo Waha wanasema imidala. Mzito. Ulimwengu wenye matatizo. Mtu asifikiri kuwa na wake zaidi ya mmoja ni raha. Ni raha inahitaji kutengenezwa iwe raha. Inahitaji uangalizi ili iwe raha. Vinginevyo ni karaha na ni hatari. Kwa hiyo anatakiwa Bwana Ibrahim kuanzia sasa apunguze urafiki na kina Ntegakaje wenye kake kamoja kamoja. Wanahutubu siku ya Ijumaa kuhimiza masna wa thulatha wa rubaa, wao wenyewe wamekwama kina Kamoleka hawa. Kwa hiyo Bwana Ibrahim sasa uanze kutusogelea sisi. Sisi kina Mzee Sadiki Gota sisi. Tukufunde. Tukufunde. Swala la Nabii. Msiogope kina Ntegakaje mkafikiri labda ni kazi nzito, hapana. Ndo dini hiyo. Na dini Mungu alishasema ni nyepesi, ila kwa atakayeifanya kuwa nzito. Kwa hiyo ukewenza ni kitu chepesi, ni kitu kizuri kwa sababu ni rehema kwa kina mama. Tungelizungumza sana hilo, lakini tulikatize tu hapo kwamba kipo kitabu mimi nimetunga kinaitwa Ukewenza ni Rehema kwa Wenye Rehema. Kipo kitabu nimetunga, sijapata tu wafadhili wa kukipeleka mitamboni, kinaitwa Ukewenza ni Rehema kwa Wenye Rehema. Ukikisoma mama wa Kiislamu kwa makini, kama umeolewa siku hiyo hiyo utamkalisha mmeo kumwambia hebu tafuta haraka mke wa pili. Ukiwa na imani, lakini ukiwa mwanamke wa muumini wa kweli, lakini ukikisoma vizuri mwanzo mpaka mwisho, jioni utamkalisha mmeo kumwambia aanze kutembeza macho kutafuta mke wa pili. Kipo kitabu hicho, amekiazima mke wa Kamoleka. Namtaja kwa sababu ni binti yangu na ina imani baada ya muda atatwita Kamoleka kwenye swala kama hili. Kwa nini nimesema ukewenza ni rehema kwa wenye rehema? Wenye rehema ametaja, amesema bi harusi hapa kwamba kina mama shukuruni Mungu, kwani nyinyi mmepata fungu kumzaa mtume wa Mungu, mwenye rehema ni yeye. Kwa kuwa mtume ni rehema, kina mama pia ni rehema. Kina mama ni rehema kwa sababu ndivyo walivyoumbwa, ni watu wenye huruma ya kujitoa muhanga. Mama mjamzito akiteleza haraka sana hutanguliza mkono, bora uchubuke, lakini kilichoko tumboni kipone. Pengine we mwanaume usingeweza hilo. Sasa mimi huwa nawasikia kina mama, huwa Huwa nawasikia siku ya Ijumaa, japo sauti zao zinakuja kwa kidogo kidogo kwetu upande wa kina baba. Anapofika khatibu kusema Allahumma ghfiril mu'minina wal mu'minati, Mwenyezi Mungu wasamehe waumini wa kiume na waumini wa kike, huwa nawasikia kina mama wanasema amin. Tena husema kwa hisia yenye huruma ya hali ya juu, kwa sababu wao kina mama ndio wenye uchungu wa wanadamu wote hawa. Wao kina mama wanapomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama amewakusanya kina mama Madina kwenye taalimu, anawaambia ya maashara nisa, enyi wanawake, tasaddaqna wastaghfirina Allah, toweni sana sadaka na mumuombe sana Mwenyezi Mungu msamaha. Fa inni raaitu kunna aktharu ahli nar, kwani hakika yangu mimi nilipokwenda miaji, nilipokwenda mbinguni, nilipooneshwa moto wa Jahannam, nimekuta wengi watakaoingia ni nyinyi. Kina mama walilia. Bi mkubwa mmoja akasimama akasema, kwa nini sisi tuwe wengi? Akawaambia, mnazidisha malalamiko, mnazidisha mashtaka katika ndoa zenu, sipewi hiki, sipewi hiki, na unaowaeleza wengine hata hawana power ya kumkabili mume wako akamrekebisha. Si bora hata ungewaambia wazazi wake na mume wako, unaenda kuambia majirani. Moja hilo. La pili, hamshukuru neema au ihsani za waume zenu. Kina mama waumini wanapolisikia hili wanajiuliza, ikiwa aliyebahatika kuwemo ndani ya ndoa kama hatakuwa na tabia za kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuridhika na kidogo anachopewa na mme wake, akiwa na tabia ya kulalamika, kama hatakuwa na tabia ya kukumbuka mema anayofanyiwa na mme wake, akawa anahesabu mabaya tu, akifanyiwa mema 90, mema 100 na baya moja, anakumbuka lile moja, bado ana hatari ya kwenda motoni. Je, yule ambaye hajampata mme na ni binti au ni mama, anakula anashiba, ana afya nzuri na maumbile aliyopewa Mungu aliyemuumba, anasema zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai, wamepambiwa watu kupenda starehe, mwanamme kumpenda kumtaka mwanamke na mwanamke kumtaka mwanamme, ni asili, ni maumbile, hayakwepeki. Sasa mama wa Kiislamu anajiuliza, yule binti ambaye ana miaka 20 hajaolewa ana hali gani? Yule mama mwenye miaka 30, 35 alifiwa na mme wake, huu ni mwaka wa 5 hajaolewa, ana hali gani? Saidina Umar, radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alipokuwa khalifa baada ya kufariki Abubakar Siddiq, alikuwa ana tabia ya kutoka usiku, anatembea anasikiliza yanayozungumzwa mitaani, si kwa lengo la ujasusi mbaya, bali anataka kuona, je, mimi wananiogopa raia zangu, huenda kuna mambo nawafanyia hawariziki, kuniambia hawawezi, hebu nipite nisikie wanasema nini, nisije nikawa mimi nadhani ni kiongozi mzuri, kesho mbele ya Mungu nikakamatwa. Siku moja katika tembea yake akamkuta kwenye nyumba moja, akasikia sauti ndani, mama anamuuliza binti yake. Tuchukue mfano, alikuwa Fatuma. Fatuma, be mama, umekwisha kamua maziwa ya ng'ombe wetu? Akaambia naam, ndiyo mama, nimekamua. Umekwisha changanya maji ili kwenye lita 2 tupate 3, ili tupate hela nyingi mwanangu ya matumizi? Yule mama akasema, hapana mama, siwezi kufanya hivyo. Ijumaa hii iliyopita Amirul Mu'minin Saidina Umar amekataza jambo hilo, na akatoa hadithi ya Mtume inayosema yeyote atakayechanganya maji katika maziwa, siku ya Kiyama yataletwa maziwa yale, aambiwe tenganisha maji na maziwa, na hatoweza na atatupwa katika moto wa Jahannam.
Yule mama akasema sawa, lakini usiku huu Omari hayupo. Binti akasema sawa, Omari hayupo, lakini Mungu wa Omari yupo anatuona. Maneno haya Saidina Umar anasikia, akatia alama kwenye ile nyumba. Asubuhi yake akatuma watu wakamwita yule mama na yule binti, akaambia niambieni mazungumzo yenu ya jana yalivyokuwa juu ya maziwa. Yule mama akaanza kutetemeka, yule binti hakutetemeka. Yule mama akashindwa kueleza, binti akaeleza ilivyokuwa. Mama anamtazama binti kama vile anamwambia unanichongea leo kwa huyu mkali namna hii. Baada ya maelezo hayo, Saidina Umar akamwambia yule mama, mama, nimekusamehe na uombe msamaha kwa Mola wako na uwe na imani kama ya huyu binti yako. Lakini pia ninachokuambia mama, nimempenda binti yako aolewe na mwanangu Abdallah ibn Umar. Na kweli yule binti akaolewa na Abdallah ibn Umar, na kizazi hicho ndo amekuja kutokea Umar bin Abdul Aziz katika zama za baadaye, baada ya maswahaba, aliyekuja kurudisha hai Uislamu baada ya kuwa umevurugwa na watu wenye tamaa ya dola. Lakini pia siku moja Saidina Umar katika tembea yake hiyo ya kupeleleza ili aiweke vizuri hali ya Waislamu, akasikia katika nyumba moja mama mmoja anasema, kama sio kumwogopa Allah, watoto mfumbe kidogo masikio, kama sio kumwogopa Allah na kumheshimu mme wangu, kuta hizi zingeshuhudia. Basi nafikiri mmeshaelewa. Saidina Umar akatia alama kwenye ile nyumba. Asubuhi akatuma mjumbe kwenda kumwita yule mama barazani. Mama, jana mimi nilipita nilikusikia unasema kaza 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 kaza. Kwa nini? Akaambia mme wangu amekwenda fi sabilillahi huu mwezi wa 6. Saidina Umar akamwita binti yake Hafsa, akaambia, binti yangu, hebu niambie ni muda gani mwanamke anaweza kuvumilia? Nafikiri mnanielewa. Hafsa akasema irejee Qur'ani kwamba mwanamke anapofiwa na mme wake akae eda, aisubirishe nafsi yake, asiolewe ila baada ya miezi 4 na siku 10. Huo ndio mwisho wa subira nzuri ya mwanamke. Baada ya hapo ni tabu tupu, ila hasemi tu, kwa sababu ameumbwa na haya. Lakini ataswala, atakuwa na swali mawenge mawenge, akikaa kupika nyimbo nyingi, ila hasemi. Tangu siku hiyo Saidina Umar akatoa amri kwa watendaji wake wote kwamba msimtume mtu kwenda kufanya kazi ya dini umbali na mke wake zaidi ya miezi 4. Zaidi ya miezi 4 na siku 10 nisisikie mnamtuma mtu, mnampa jukumu kwamba wewe nenda katangaze dini au nenda kafundisha dini mahala fulani, akawa mbali na mkewe zaidi ya miezi 4 na siku 10. Sasa kina mama wa Kiislamu walioolewa ambao wamejawa na nuru ya uchamungu huwa wanalifikiria hilo kwamba leo mimi nimo ndani ya ndoa, mabinti wangapi na kina mama wangapi wa umri wangu wanaililia ndoa kwa udi na uvumba, na wameshakaa peke yao zaidi ya miezi 4 na siku 10. Wana hali gani hawa wenzangu? Basi huwahurumia. Ndio maana huwa tunawasikia kina mama wakisikia Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati, huitika kwa nguvu amin, amin. Kweli, kwa sababu anajua kuna kina mama wenzao, kuna mabinti wa wenzao wako katika hali ngumu, japo hawasemi kwa vile wameumbwa na haya. Sasa Uislamu hautaki hivyo. Uislamu hautaki mwanamke atabike. Uislamu hautaki kijana atabike. Umetoa solution ya matatizo hayo. Ndio akaambiwa mwanamme, fankihu ma taba lakum masna wa thulatha wa rubaa, oweni wanawake waliokupendezeni wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Si kwa kupalilia uroho wa wanaume, si kwa kuwapendelea wanaume. Kama lengo lingekuwa linaloangaliwa hapo ni matamanio ya wanaume, basi Lingekuwa haliendani na amri zingine au maelekezo mengine ya Mtume, kwa sababu Bwana Mtume anasema hivi: fudilatul mar'atu ala rajuli bi 99 min al-lazza. Fudilatul mar'atu ala rajuli bi 99 min al-lazza. Mwanamke ana 100% za kumtaka mwanamme na mwanamme ana 1%, sio 100, moja. Kwa hiyo mwanamke amemzidi mwanamme kwa kuhitaji ndoa kwa 99%. Kwa hiyo kama kinachoangaliwa ingekuwa ni matamanio, wanawake ndo wangeambiwa wawe na wanaume hawa wanne. Lakini Allah hakuangalia hivyo. Allah aliangalia dhamana ya wanaume kuwalinda wanawake wasiende mkononi mwa Ibilisi. Kwa hiyo ruhusa hii ya mwanamume kuwa na wake wanne si ruhusa tu, bali ni dhima, ni mzigo anaobebeshwa mwanamume ili chini yake awahifadhi kina mama wanne. Hii ni huruma ya Mungu juu ya kina mama, si juu ya wanaume. Kwa sababu wanawake alivyowaumba Mungu anajua amewajaza haya. Wana kitu ambacho kwa Kia ukitazama katika kamusi ya Kia kinaitwa ubuhisha munwa. Waha wanajua hiyo aya iko kwenye ukurasa wangapi? Ubuhisha mnwa. Yaani anakuwa anataka lakini hawezi kusema, anaumia. Na matokeo yake tumbo litauma sana, matokeo yake anaweza kajihisi hasira hasira, matokeo yake anaweza akapata ugonjwa wa kusahau sahau, matokeo yake kama ni mwana sekondari atapata ugonjwa wa kucheka cheka. Imewahi kutokea Tabora Girls, watu wanafunzi wakawa wanacheka tu, mwalimu anafundisha wanacheka tu, anawapiga wanacheka tu. Wakapelekwa hospitali Kitete kupimwa, ikaonekana ni 100 ile imeharibika. Wakaletwa wavulana wa Tabora Boys, wakakaa siku tatu, kucheka kukaisha. Ni tatizo. Mswalieni Mtume. Kwa hiyo Mungu aliyetuumba anatujua, ndio maana kwa kuwahurumia kina mama akasema fankihu ma taba lakum masna minan nisa'i masna wa thulatha wa rubaa. Wakina mama wasizani huu ni upendeleo kwa wanaume, bali hii ni mzigo anabebeshwa wanaume, kwa sababu asipokuwa mwadilifu baina ya wake zake atafufuliwa siku ya Kiyama ameoza upande mmoja. Ndio maana nikasema kwa Kiha hii inaitwa umudala, yaani unabeba huku na huku. Sasa kubalance huwa ni kazi, na ukiongeza wane na kumeweka mzigo huku na mwingine huku. Sasa unaweza huku kukaa, basi utakuwa unakwenda hovyo. Na wakitaka kukukondesha utakonda kuliko mgonjwa wa kifua kikuu. Na wakiamua kukufurahisha utanenepa bila hela. Kwa hiyo ni juu yao sasa wachague kukuua, kukukondesha au kukunenepesha. Hiyo hiari iko mkononi mwao na wanaweza, kwa sababu kuna vitu Mungu amewaumbia vya kuweza hilo. Lakini hawawezi ila wale wanawake wenye walishiba imani ya kweli na uchamungu wa hali ya juu, wanaojua kwamba hapa wanapita kuna mahala wanakwenda, wanaotafuta ile aya iliyomo katika surati Al-Waqi'a, inna ansha'nahunna insha'a waja'alnahunna abukara urban atraba li ashabil yamin. Allah anasema kwa taukidi, inna ansha'nahunna insha'a, hakika mimi nitawaumba upya hawa wanawake wa duniani. Wasifanye haraka kwenda saluni kujiumba upya. Ilo umbile watosheke nalo, umbile jipya linawasubiri zuri la peponi. Ansha'nahunna insha'a. Allah anasema tutawaumba umbile jipya, waja'alnahunna abkaran, tutawafanya ni wasichana daima, matiti yamesimama daima, ukitungika koti halianguki. Mswalieni Mtume. Tukisikia maneno kama haya tuseme Allahumma ij'alna minhum, kwamba Mungu tujalie tuwe miongoni Mwa wanaume watakao ambao wake zao watatengenezwa hivyo wa duniani, na wakina mama wamwombe Mungu awajalie wawe katika orodha hiyo ya wanawake ambao Allah atawaumba upya, awape umbile ambalo hata hao wanawake wa peponi mahuru laini ambao Allah amewasifu kwa sifa nyingi watakuwa kama wajakazi mbele ya kina mama wa duniani, kwa sababu wale wamepewa uzuri bure, hawa wameufanyia kazi, wamevumilia mengi ndani ya ndoa zao. Wanaume wana karaha nyingi, wamezivumilia, wamevumilia mengi msikitini kwa kumsujudia Allah vizuri, wamesoma madrasa, wamekatiza usingizi mzuri wa saa 11 za alfajiri kuchemsha maji wao na waume zao waoge wakamsujudie Allah. Kwa hiyo Mungu atawaumba maumbile ambayo wale wa peponi hawaoni ndani. Wanawake wa peponi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kama mwanamke mmoja wa peponi angelikuja kwenye anga hili la dunia hii akatoa kidole chake, mwanga wa jua na mwezi vingefifia kwa nuru ya kidole cha mwanamke wa peponi. Anayesema maneno haya ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke wa peponi lau angelikuja duniani akatema mate ndani ya bahari ya maji ya chumvi ile Red Sea au Indian Ocean, Pacific Ocean, Atlantic na nini mlivyoigawana gawana wenyewe, lakini bahari ya maji chumvi, angekuja akatema mwanamke wa peponi, bahari ile ingekuwa tamu kuliko asali zote mnazolina. Mwanamke wa peponi ukimwangalia kifua chake kama kioo vile, manake unauona moyo wake ulivyojaa na kiwango cha mapenzi anavyokupenda, na kila dakika kinapanda. Mwanamke wa peponi atakapokukaribisha Bwana Ibra, usipoangalia Asha na bi mkubwa wake utawasahau. Manake ile akikuweka mkono hivi unazimia miaka 1000 kwa ladha. Hatusemi haya kufurahishana. Haya ni maneno ya Mungu na mtume wake, ili tujue kwamba hatuswali bure, hatufungi bure, hatuhiji bure, hatutoi zaka bure, hatujengi misikiti bure. Kuna tunachokilenga, ndio maana tukaipuuza hii dunia. Lakini pamoja na uzuri wao huo, wewe mama wa duniani, Mungu anasema inna ansha'nahunna insha'a, utakuwa mzuri kuliko wao na wao watakuwa kama watumishi wako tu. Sasa kama wewe mama wa duniani ulifanya ibada za kukuweka wewe katika Jannatu Firdaus, bi mdogo wako naye akajitahidi tahidi akawa Jannatu Adnin, anayefuatia akajitahidi akawa Jannatul Ma'wa, anayefuatia akajitahidi akawa Jannatu Darus Salam au Darul Khuld. Mme wenu atakuwa anatufu, anazunguka ndani ya hizo pepo, lakini na yeye kama ana daraja ya kuwa Firdaus, wale wenye pepo za chini katika nyinyi watawekwa katika pepo ya mme wenu, halafu mahurulaini wote wa maeneo hayo wawe hapo. Wewe bi mkubwa, kwa maana ya wewe mke wa duniani au nyinyi wakeze duniani, ndio mnaopanga zamu za hao mahurulaini. Mama zanguni, yawezekana haya maneno mkayachukulia kama maneno ya waheshimiwa wenu ambao wao hutengeneza maneno ili wawavutie watu. Hii ni dini. Ukiamini bahati yako, usipoamini shauri yako. Ukiona mashaka shauri yako, lakini kabla ya shauri yako muombe Mwenyezi Mungu akuondolee hayo mashaka. Innama tuaduna laati, Mungu anasema innama tuaduna lawaqi'u, kwa hakika si vinginevyo haya mnayoahidiwa yatatokea. Sasa chagua mwenyewe mama wa Kiislamu, kuacha kumtuliza mme wako aanze kuhangaika. Chagua wenyewe mama wa Kiislamu kuwa wewe siku ya Kiyama uwe ni sababu ya kunusuru kina mama wenzio watatu kuja kwa mme wako, na muunganishe nguvu zenu kumtuliza mme wenu.
Mfano kama huyu muoaji wa leo ni kiongozi. Viongozi tuna hatari sana katika dunia ya sasa. Tunawindwa na vitu vingi sana, kwa sababu shetani anajua akimpoteza shekhe mmoja au imamu mmoja au ustazi mmoja, amechafua heshima ya maimamu wote na mashekhe wote. Watu watasema hata mashekhe bwana wanafanya hivi kwa shekhe mmoja. Sasa ukibahatika kuolewa na imamu au shekhe au ustazi, maana yake umebahatika kuwa mlinzi wa mtu ambaye anahitaji sana ulinzi, kwa maana ya kumtuliza ili asinaswe na asali ya dunia. Daraja yako wewe uliyeolewa na imamu au shekhe ni kubwa kuliko mwanamke yeyote wa kawaida aliyeolewa na muumini wa kawaida. Kwa hiyo bi mkubwa wa Bi Aisha, Bi Aisha ni mdogo wako kama yule mliyezaliwa tumbo moja. Ukewenza ni rehema kwa wenye rehema. Bi Aisha, yale maneno maneno ulikuwa unaambiwa, hii unakwenda kwenye mke mwingine, jaribu jaribu, yale puuza. Amini kwamba unakwenda kwa ndugu yako. Mke mwenzio ni ndugu yako, na mume wenu atawaangalia kwa uangalifu mkubwa, na mumsikie, na mtaishi kwa amani tu, na baada ya muda mtatamani aongeze wengine wawili, na bora aongeze kabla hamjajenga urafiki wa ndani zaidi. Maana wake wenza wakichukiana ni balaa, na wakipendana sana pia ni hatari. Ndio maana tukasema Bwana Ibrahimu, zidisha kiamu laili sasa, yani mpaka Mungu akusaidie. Vinginevyo utakuwa na ule ukewenza wa mmoja majengo ya Kaliwa, mwingine majengo ya Tabora. Sasa ukiwa majengo ya Kaliwa huelewi message zinazoingia kwenye simu ya kule, ukiwa kule hujui hata zikiingia husikia hata alamu, unalala huku na wasiwasi, sijui kule kuko salama. Kwa nini usiwaweke nyumba moja wewe? Kwa nini wasipike chungu kimoja? Kwa nini mmoja kizaa mwenzake simkande maji? Kwa nini mmoja wakati anajikanda maji huyu asisaidie kunyonya kitovu cha mtoto wa huyu? Kwa nini unamweka mwingine majengo ya Tabora, mwingine Boma Village? Unaumwa nini Ibrahim? Unawagawa wanao. Watoto wa humu nendeni kwa mama yenu. Wanatakiwa watoto wenu wasijihesabu kwa matumbo, wawe wanawaona mama zao wote hapa. Lakini ukiweka miji mbalimbali, sisemi ni vibaya, lakini ni dalili mbaya, na unawagawa watoto wako kwa matumbo mwenyewe kabla ukiwa duniani. Wapike chungu kimoja, hawa ni wanandugu hawa. Hawa ni watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mmoja kitangulia akienda kuulizwa kaburini, nani ndugu zako? Hatosema wale mabinamu zake wa ujombani wala wa ushangazini, atasema almu'minuna ikhwani, waumini ndio ndugu zangu, akiwemo mke mwenzie. Kwa nini wasile sahani moja? Kwa nini usilale huku huyu akachemsha maji akaja kuwagongea baba fulani alfajiri, mkaoga maji aliyochemsha huyu? Kwani linashindikanaje hilo? Halishindikani kwa waumini, hilo linashindikana kwa watu wengine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie Bi Aisha akakae vizuri na mke mwenzie, na mke mwenzie na Bi Aisha sijui anaitwa nani? Naona bwana, majina yenyewe yanatupa matumaini kwamba hii ndoa Mwenyezi Mungu ataibariki. Mwisho na penyeza la kwangu bila idhini ya Abdallah Kibonajoro wala idhini ya Shekhe wa Mabatini, najivunia kuwa ni wanangu hao. Naomba mchango wenu, manake nimesema nimechoka na sihitaji kwenu mshahara, ila kunifuta jasho hili, naomba kila mmoja achangie kenchi za shule yenu ya Kiislamu pale. Tunahitaji kenchi 100 za 2 kwa 4, kenchi 60 za 2 kwa 3, tunahitaji bandali 5 za bati, mifuko 50 ya simenti, mifuko 20 ya chokaa na gharama za mafundi na kadhalika. Lakini hapa kwenye harusi hii, ili tutoe sadaqatul jaria, sadaka yenye kuendelea, Ili tuzipe mbawa dua zetu juu ya hao waliooana wakaishi vizuri daima, Allah wape kizazi chema. Basi tuchangie, tuweke kenchi pale, watakaosoma pale vizazi na vizazi, wakiwemo watoto wa Bi Aisha na Bwana Ibrahim, basi Allah wabariki. Kwa hiyo kina mama, wekeni kwenye kitambaa pesa hapo, kabla sijakaa nione 200,000 hapo ndio nikae, alafu ndio tuombe dua. Naomba imamu asimamie zoezi hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wamezoea watu kusikia Allahumma salli ala, ndio zitatoka. Bila mtume kutajwa bwana hatupati hapa. Njoo mswalie mtume hapa ili zimiminike.